So guys, sijui kama mnakumbuka ule demo mwenye alikuja akatuambia ngo democracy ngo si kila mtu wa one term ngo, anatuomba $1,000. Anatuomba $1,000. Mimi nataka tu tusome comments, msiseme ni mimi nimesema. Tuingie kwa comments. Kena ndio amenifurahisha kwa hawa wote. Amemtafutia map. She's in Malaysia. Amemtafutia map akaweka Malaysia na Moi Avenue. Ikaleta 166 days. Akamwambia ukianza kushuka Kahu saa hii utakuwa Moi Avenue before July. TikTok naitana akamwambia hebu pigia Ruto ama Bishop Ben, usitusumbue. Sisi haituhusu. Ron akamwambia umefikiria kuishi huko? Unasema ako na vitu za kufanya urgently home. Mnamuuliza kama amefikiria kuishi huko. Next. Two term, oh, hapo kuna mwenye amemwambiaje? Two term, si ndio? Kufa na huko. Na kaka kaunti kana dance dance. Hadi umejaribu kupigia Ruto cheki. Usitusho. Usitusho mimi kwanza nimesikia tulisema watu wakuja kulia social media. Sijui kama ni kujua hujui TikTok ni social media ama ni nini. Na wacha kuharibia jina Naomi sifa na venye mamangu anapenda hiyo jina one time. Jina ya Biblia, mama alikuwa muwise mpaka akakuwa mother of nations. Takutu. One time, one time, one time, one time. At least mimi najua nikiomba Wakenya $1,000 watanipea juu niko one time. Koso koso. So guys, your president has seen it fit kutoa statement ya vita inaendelea Iran na Israel na USA. Ameamua kutoa, hebu ngojeni wasome. Ndio huyu ati Kenya strongly condemns the strikes on the UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalization of this conflict poses a grave threat to international peace and security. At this defining and perilous moment in global history, long-standing cheki, hata vita ya kusambaratisha ODM bado hujamaliza. Vita ya missiles ni ya nini? Bwana Rais, vita ya missiles. Kuna mtu amecomment akamwambia
Huyu aconcentrate na tear gas. Hizo tu ndizo anawezana nazo.
ati hizi vita ya tear gas. Wacheni watafutie hiyo comment, gosh. Ndio hii ati nyamaza, hizi vita ya tear gas. Mwingine akamuuliza aje Abi ati can the KDF nini a missile wanaweza shikia missile kwa hewa kama walishindwa kushika ile kiatu ilifulai ikakugonga. Alikawa walishindwa kuintercept kiatu missile. We usiingize kwa vita si yetu please. Tushapata mechanism ya tear gas. Missile not so much. One time drain that swamp. Follow me on Instagram, Facebook and X. Purpose to register support if you haven't. Na nawapenda sana.
Hiyo song ya babu tutafanya.
My people, United States Israel versus Iran war. Let me give you a summary of today. United States, in coordination with Israel, launched a preemptive strike towards Iran using Tomahawk missile, targeting multiple cities inside Iran, whereby a lot of explosions have been reported. And it's turning out Iran never hesitated. They retaliated immediately using ballistic missile targeting Israel, whereby Israel came out issuing an advisory to their citizens to stay safe in case of any risk. And since it was a coordination strike with the United States, Iran also retaliated on the US assets across the Middle East, targeting the US Navy in Bahrain, whereby a lot of casualties have actually been reported, and UAE, Abu Dhabi, whereby we also have a US military base near the main airport. A lot of explosions were heard and a lot of casualties have already been reported. They tried targeting Qatar, but their missiles were intercepted since.
Unajua machaji na manyonyo is hii video hapa hivi ni Iran wana celebrate hizo attacks. Unaona? Na ni wana video mingi these people wana celebrate hizo attacks. Na unapata Mori yako hapa Kenya anasema hey, yeye ana support Iran. Ama nashangaa unasema nini wewe? Kama wa Iran wenyewe wanasherehekea hii shughuli.
Na unasema tijui unaweza kuonesha maflag za Iran, mtu wangu. Mwisha kaka, saa zingine na watu wengine wazee. Lakini wacha hii vita, wacha sasa tuionie tu 18 sasa polepole jo. Jue jua ni mwecheche.
Kenyans, you need to wake up. Now, let me break it down for you. Your president alitweet, munajua alitweet nini, and he definitely is in support of Israel and America. So now, after that tweet, the Iranian ambassador to Kenya holds a press conference where in Nairobi. And then today, the Israeli ambassador to Kenya meets with the Minister of Interior, Murkomen, where? Here in Nairobi. Are you seeing that chain of events? Why Kenya? What have we gotten ourselves into? You know, diplomacy is very subtle and silent before it gets loud. And loud, I mean do, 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 boom, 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 boom. That's what I mean. Part 3 to analyze. Salam, guys. Let me read this post by the president. Kenya strongly condemns the strikes on UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan, and Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that regionalization of this conflict poses a grave threat to international peace and security. Kenya calls for urgent multi-stakeholder engagements through de-escalation. Bwana Rais, let me ask you, are you serious? This is the path you want us to take as a nation? Ministry of Foreign Affairs. Tupataneni part 2.
Breaking news, kama uko na mtu wa kwenyu wako Middle East, anza kumpigia simu muulize akaje, kwa sababu after United States na Israel kuvamia Iran, Iran imeshambulia kambi zenye ziko karibu za US, na saa hii Saudi Arabia inasema that itasaidiana na Israel na nini kupiga Iran, na vita yenye itakuwa Middle East. Serikali ya Kenya inafaa ianze kuandaa venye Wakenya wenye walienda kufanya huko kazi wanarudishwa hapa, ama kama ni serikali ya kulalalala tutainyorosha.
So kuna more development with whatever USA and Iran are doing, and I want us to keep up to date. First, if hii war itokee between Iran na USA, none of them is going to win, but at least Iran itakuwa na advantage because of the supersonic missiles. Now, before tuende kwa supersonic missiles, nataka to understand one thing before someone in the comments section tells me, "Oh, but they did that to Japan." They didn't use a nuclear weapon with Japan during World War II. Walitumia atomic bomb. Kuna difference between the two of them. Now, atomic bomb ina explodingi when two atomic elements like uranium and something else ziki separate, ziki break, when the two bonds break. Now ina form different elements, that's why zina explode. Now nuclear weapon ama nuclear bomb iko na atomic bomb ndani yake. Hii atomic bomb iki blow ndio ina activate the nuclear weapon. Now nuclear weapon ama nuclear bomb ina explode when two atomic elements zina combine, okay, zina form something very destructive, ndio maana zina explode. Now the magnitude of the two, of course the nuclear weapon itakuwa more destructive kwa sababu itaharibu hewa for years and years to come. Haitaharibu tu just the ground. The ground will become infertile, the air around that place itakuwa very volatile. Yani alafu nuclear weapon, hiyo reaction yenye itaform ni kama ni hizo elements pia zinatumikanga kupower the sun, so itakuwa na so much like damages, okay? Now this is why I say the USA ikiweza anzisha war na Iran, USA haitashinda ama none of them itashinda, kwa sababu Iran iko na supersonic missiles, supersonic missiles zenye USA haina. Currently USA ndo inatry kutengeneza those supersonic missiles. Hizi supersonic missiles ndizo zinaweza kuwa na Iran ilisema iko na thousands of them. Now hizi walipewa capacity na Russia na China. Russia na China ndio iliwapea capacity ya kufanya hizi vitu zote. The reason why nasema if they start this war, because there's so much has been going on. USA imetuma over 150 airplanes to the Middle East. Pia imetuma 3 zinaitwaje hizi zinatumia maji hizo yeah, Hizo big boats, nasahau majina zake, zile zinatumia maji, like they travel through water, pia ziko huko. At the same time, Iran, China na Russia zimekuwa zikifanya like tests kwa hewa za each of them. Like Iran, Russia na China zimeagree that zinaweza tumia hewa yao kutest their military capacity na in air. So all of them are getting ready. But if they do these supersonic missiles zenye Iran iko nazo, it can travel from China to USA within 18 minutes. 18 minutes. And then now they're just casually throwing huku hivi, wanasema tu ukijaribu kutubomb, utatubomb once, but ya pili haitakuwa ni yako. You guys, you need to chill. Okay? Now these supersonic missiles pia zinaweza divert. You see the way like ukipoint out, like ukiweka directions, like ukiweka latitude na longitude, like nataka uende ubomb place. Now supersonic missile unaweza zidirect. Even zikuwa mid air, they can redirect mid air. Na hizi they're more dangerous because they cannot also be, hawezi zi block because of their speed, number one, because number two, they can redirect. Na itakuwa more dangerous to stop them than to let them land. So if this happens, yo, the world that we are currently living in itakuwa completely different. So let's just see how it goes. I don't know kwa nini USA imepeleka all that military activity to the Middle East. I don't know what they're preparing for, but wanathreateniana tu huko on X, on Twitter, they just threatening each other.
Kwenye speech ya leo, Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba hapendezwi na uongozi ulioko madarakani, uongozi wa Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei, na kwamba atapambana nao mpaka kuhakikisha huu utawala wa Supreme Leader unaanguka. Trump pia akasema atadestroy navy, jeshi la majini la Iran, atadestroy nuclear program, atahakikisha Iran hawamiliki nuclear weapons, hizi weapons of mass destruction. Trump akaendelea akasema kwamba hii ni vita, vifo lazima viwepo kutoka pande zote mbili, pande ya Wamarekani na pande ya Wairan. Kwa hiyo kila mtu ajiandae. Trump analiita ili jeshi la Wairan a terrorist group, kikundi cha kigaidi. Marekani anataka zile nchi zote za Kiarabu zisiwe na jeshi. Kama mkitaka jeshi, waje wao kuwalinda nyinyi kwa gharama zenu nyinyi, na si unajua gharama za Wamarekani zinakuwaga kubwa sana. Marekani wanachoweza wakawaruhusu ni nyinyi muwe na askari tu wa kawaida for internal affairs, kwa mambo yenu tu ya ndani, ila kama ni ulinzi dhidi ya mataifa mengine, basi wao ndo waje kuwalinda nyinyi. Na kama taifa lenu likidinai wa Marekani wasilete majeshi yao kwenu, wataita jeshi lenu kikundi cha kigaidi, afu watawafanyia figisu figisu ili tu waje wawavamie. Ndo maana nchi nyingi sana pale Middle East hawana majeshi. Kama wanataka ulinzi, manake wa Marekani ndo waje kuwalinda wao. Iran sio Venezuela, Iran sio Cuba. Iranian military capability haifanani na nchi yoyote pale Middle East, ikiwemo Israeli. Yale mataifa ya Middle East yote yale combined hawamwezi Muirani kijeshi. Ndio maana wamekimbilia kwa Marekani kuomba msaada kwamba sasa wote kwa pamoja wafanye kumshambulia Muiran. Masaa machache tu baada ya kumshambulia Muiran, Iran hakupoteza muda wala kujiuliza mara mbili. Yaani utadhani alikuwa anangoja kwa hamu ashambuliwe. Kajibu mashambulizi haswa, sio kwa kupapasa papasa. Kashambulia bezi za kijeshi za Wamarekani katika nchi tofauti tofauti kama Kuwait, Bahrain, Qatar, UAE, United Arab Emirates. Iran wameishambulia Jordan, wameishambulia Saudi Arabia, wameishambulia Iraq. Na reports kutoka Iran zinasema kwamba shambulio la leo tu, hii retaliatory strike ambao Wairan wameifanya, mamia ya wanajeshi wa Kimarekani wamepoteza maisha kwa siku ya leo tu. Na kuna baadhi ya clips ziko mtandaoni zinaonyesha kabisa mabomu kutokea Iran yalivyokuwa yanalipua kambi za kijeshi za Wamarekani. Mvua kati ya Wamarekani na Iran imeanza kunyesha. Acha tuone panapovuja. Naitwa Dallas, wengine wananiita Captain Duper. It is what it is. Israeli na Iran wanaendelea kushambuliana vibaya mno. Unajua wawili hao hawaelewani enzi na enzi, wana vita ya muda mrefu sana. Kwenye hii vita iliyoanza juzi tarehe 28, Israel ndio ilikuwa wa kwanza kumshambulia Iran na kumfanyia uharibifu mkubwa sana. Karibu bezi nyingi za kijeshi zilipigwa na Mwisraeli ile siku ya kwanza tu. Iran hakuwa wa kwanza kumshambulia Mwisraeli. Iran yeye alijibu mashambulizi jana tarehe 1 na leo tarehe 2 kule Israeli na Iran.
Ni kumewaka moto. Israel anaupiga sana mji mkuu wa Iran unaoitwa Tehran, kaushambulia kwa missiles za kutosha. Waisraeli wakaendelea kuishambulia miji mingine ya Iran kama Isfahan, wakashambulia Qom, wakashambulia Karaj, wakashambulia Tabriz na wakashambulia Kermanshah. Iran nao hawakuchelewa kufanya retaliatory strike, walijibu mashambulizi ndani ya masaa 2. Iran wamegonga vibaya mno Israeli katika hizi siku tatu. Mabomu kutokea Iran yanashuka pale Israeli kama mvua. Waisraeli wanafanya kuishi kwenye mabomu shelters kwa sababu uko nje hapafai. Najua waziri mkuu wa Israeli Bwana Benjamin Netanyahu anajitutumua tu akiwa anaongea na media. Anasema kwamba vita inaenda vizuri na iko ndani ya uwezo wake. Ngoja nikwambie sasa kitu kimoja. Hii vita haimwendei vizuri na iko nje ya uwezo wake. Alidhani akimwongeza alai wake Marekani wataweza kumdhibiti Muiran. Alafu haijaenda kama alivyotarajia. Mikoa ya Israeli iliyoshambuliwa na Wairan ni kama Tel Aviv, mji mkuu wa Israeli, received the heaviest blow. Mkoa wa Jerusalem, Beit Shemesh, jana tarehe 1 hapa Shemesh hapa walishambuliwa vibaya mno. Kaskazini mwa Israeli, na usisahau wakati Muiran anamshambulia Muisraeli, manake bado anapigana na Marekani. Na bado anayabonda yale mataifa ya Middle East ambayo waliruhusu anga zao zitumike na Marekani kuishambulia Iran. Middle East pale sasa hivi hapakaliki, ni mabomu tu yana freestyle. Noma sana. Nikipata taarifa za zaidi nitarudi tena. Naitwa Dallas, wengine wananiita.